Tumeafikiana tuendeshe kwa pamoja mafunzo ya kozi fupi fupi yanayohusu sayansi ya polisi, mafunzo ya kimkakati, usalama wa mtandao na mafunzo ya amani na usalama, peace and security. Aidha, tumeafikiana kuendesha mafunzo ya elimu ya juu katika viwango vya shahada na shahada ya uzamili. Kwa pamoja tulidhamiria kuanza na shahada zifuatazo. Kwanza ni shahada ya sayansi katika usalama wa mtandao, Bachelor of Science in Cyber Security. Pili, shahada ya sayansi katika usalama na masomo ya kimkakati, Bachelor of Science in Security and Strategic Studies. Tatu, shahada ya uzamili katika amani na usalama, Masters of Arts in Peace and Security Studies. Nne, shahada ya uzamili katika usalama wa taarifa, Masters of Information Security. Maandalizi ya kuanzisha shahada hizi yako tayari, mitaala ipo, watu wa kufundisha wapo, vifaa vya kufundishia vipo, mazingira mazuri ya kutolea mafunzo yapo. Afande mgeni rasmi, ni matumaini yetu kwamba utoaji wa mafunzo haya kwa ushirikiano niliouelezea utasaidia kwa kiasi kikubwa kutuwezesha kukabiliana na changamoto za sasa zinazogusa uhalifu na usalama na ambazo pengine zinaweza zikaathiri amani, utulivu na usalama wa jamii ya Watanzania na taifa kwa ujumla. Mafunzo haya kwa kweli tunaamini yatapandisha na kuboresha ustawi wa Watanzania wenzetu, lakini pia kuharakisha maendeleo ya nchi yetu.
Huu ni mwendelezo wa kutokana na ukweli kwamba ukiangalia jeshi la polisi majukumu yake ya msingi yaliyopelekea kuanzisha, ambapo ni ulinzi wa raia na mali zake, na sisi kama chuo majukumu yetu ya msingi ya kuanzisha ni kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo, ushauri wa kitaalamu na kufanya tafiti. Basi sisi kwa pamoja wote tunawajibika kwa Watanzania, ambapo katika wakati huu ni kuhakikisha kwamba jeshi letu la polisi linakuwa katika mazingira mazuri yanayoendana na mahitaji na changamoto za dunia ya leo ya kuweza kulinda raia na mali zake. Dira ya maendeleo ya taifa ambayo inaendana na maeneo haya katika kuongeza ubora wa elimu na kuendana na sera ya mipango ya serikali, ambapo tunaangalia kuboresha hali ya maisha ya Watanzania, kuweka mazingira mazuri, amani, usalama na umoja, kujenga utawala bora, kuwepo kwa jamii inayoelimika vema na inayojifunza, na kujenga uchumi imara unaoweza kukabiliana na ushindani kutoka nchi zingine. Sisi nadhani, naamini kabisa huu ndio wakati mwafaka kabisa wa sisi kushirikiana pamoja. Kwa kweli tunaamini kabisa hii ni dream team, ni combination moja ya hatari sana Afrika, ambapo tutakwenda kutoa wataalamu wabobezi kabisa katika mandhari na mazingira ya maadili ya ukakamavu na weledi wa jeshi la polisi.
Kwa pamoja tutashirikiana katika kujengeana uwezo wa kitaaluma katika maeneo mbalimbali na hasa yakiwemo ya makosa ya kimtandao na masuala ya kiulinzi. Tutaweza kushirikiana ili kuhakikisha kwamba maafisa, askari pamoja na wakaguzi wanapata taaluma itakayosaidia kuwa na utendaji bora na mzuri ndani ya jeshi la polisi. Kwa upande wa jeshi la polisi, sisi kwetu leo hili ni tukio muhimu sana ambalo linatupelekea kuweza kufungua ukurasa mwingine mpya katika eneo la kuendelea kuimarisha na kuboresha utendaji wa maafisa na askari wa jeshi la polisi nchini.
Ni siku ambayo kimsingi inakwenda kuandika kumbukumbu kubwa sana ambayo pande mbili zimekubaliana hapa leo yatakapokwenda kutekelezwa, tunategemea kuona mabadiliko makubwa sana hasa kwa upande wa utendaji wa jeshi la polisi. Imani yangu ni kwamba mashirikiano haya yataboresha Mfumo wa utoaji wa elimu kwa shule ya polisi Tanzania, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha jeshi la polisi linaboresha mifumo ya utoaji wa elimu kwa kuhakikisha tunakuwa na jeshi la kisasa na lenye watendaji wenye weledi na ufanisi mkubwa wa kutoa huduma na huduma ambazo ni bora kwa wateja na kutumia vyema mifumo ya sayansi na teknolojia kwenye mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu. Naamini mashirikiano baina ya Chuo cha Uhasibu Arusha na Shule ya Polisi Moshi yataleta chachu, kwani inaaminika kuwa vyuo vikuu vingi vimesheheni wataalamu wabobevu kwenye eneo la tafiti na maeneo mengine ya kitaaluma ambayo yatatoa majibu na yataliwezesha taifa letu kupiga hatua kwa kutumia vyema miundombinu ya chuo iliyopo kuwezesha askari, watumishi wa umma na wananchi watakaodaliliwa kujifunza mbinu za kupambana na uhalifu na wahalifu kwa kutumia sayansi na teknolojia ya kisasa dhidi ya uhalifu hasa unaovuka mipaka, transnational organized crime, kama vile uhalifu wa kimitandao, uhalifu wa kifedha na nyingine mingi ambayo inakuwa ni kwenye makundi ya uhalifu mkubwa wa kupanga na unaovuka mipaka. Katika hali hiyo basi, nasisitiza kuwa kila pande itimize wajibu wake utakaowezesha malengo ya ushirikiano huu yatekelezwe kwa ufanisi mkubwa na kudumishwa.